Mjambo wasikilizaji wangu, mimi ni askofu wenu Gabriel Gichure Gitu wa Apostolic Faith Church Nyanza Region, na ni pastor wa kanisa la Amalemba Apostolic Faith Church. Karibuni kwa ujumbe wa leo, na tafadhali na kuomba usubscribe kwa YouTube ili unapata ujumbe wangu kila wakati na ni bila malipo. Ujumbe wetu wa leo waja kutoka katika kitabu cha Zaburi 46 na kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Na kuna jambo ambalo ningelipenda tuongee pale juu ya ujumbe huu wangu, kwa sababu tunaona ya kwamba mwandishi wa Zaburi anasema hata dunia ikiwa inaendelea kuisha, hatuhitaji kuogopa, lazima tumtumainie Bwana. Lazima tumtumainie Bwana, uwezo wake utaweza kutuokoa. Mungu ni mwokozi wetu wa kudumu. Hivyo ndivyo tunajua ya kwamba, na tunaposoma hiki kitabu, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu wetu sisi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hivi ni kusema ya kwamba aya ya pili inasema ya kwamba kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Aya ya tatu inasema ya kwamba maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Inaendelea kutuambia ya kwamba kuna mto, vijito vyake vya ufurahia mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Aya ya 5 inasema ya kwamba Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Hili ndilo neno la Bwana ambalo tunaloendelea nalo siku hii ya leo. Na tunajua ya kwamba tukimtegemea Bwana kuna mambo makubwa yale ambayo yatatusaidia, na hakuna jambo lingine. Mtu anajidanganya aweze kwenda huko au huko kwingine, lakini tunajua ya kwamba Mungu ni kimbilio letu wakati wa shida, wakati mambo yamekuwa mazito, tunaweza kwenda kukimbilia kwake. Neno la Bwana katika Kumbukumbu la Torati 33 aya 27, neno la Bwana latuambia ya kwamba Mungu wa milele ndiye makazi yetu, na mikono ya milele chini yako, na mbele yako unamsukumia mbali adui, akasema aangamie. Mimi nasema ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, mambo yatakapokuwa mazito, mambo yatakapotuelekea, Mungu atakuwa kwetu ndiye Mwokozi au makazi yetu au kimbilio letu kila wakati. Tunapopatwa na shida, mambo yanapokuwa mazito, yeye ni kimbilio ambao hatuwezi kwenda mahala pengine, hatuwezi kumtegemea mwingine ila Mungu huyu ambao tunapomkimbilia, tunapomuita, Anapatikana wakati wowote ule. Na neno la Bwana lazidi kutuzungumzia katika kitabu cha Zaburi 27 aya ya 5 inasema, mlandi atanistili badani mwake siku ya mabaya, atanistili katika stala na hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Wakati shida zimekuja, mvua inanyesha ya shida, Mungu wetu atatustili, atatushika kwa mikono yake, atatuficha mahali pale, maana hapana mtu mwingine aweza kutuficha, aweza kutusaidia, aweza kutuokoa. Hapana mtu duniani kote ama mahala popote. Mungu ndiye wale wanaomtegemea Bwana, wale ambao wanamtazamia Bwana kwa ajili ya wokovu wao, yeye atakuwa ni msaada na atawasaidia wakati wote. Katika kitabu cha Zakaria 6 aya ya 12, neno la Bwana linasema, irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Wakati mwingine tunakosa matumaini na tunaenda tunakuta ya kwamba sisi ni wafungwa, hatuna tumaini duniani. Mambo yote yanayotujia, mazito yote yanayotujia, hatuna tumaini. Lakini tunaambiwa ya kwamba tuirudie ngome, sisi ambao tumekuwa wafungwa, watu ambao tumaini lao limetoweka, tumaini lao limefunjika, hawana mahala ambapo wanaelekea kwa ajili ya msaada wao. Anazidi kusema ya kwamba wala hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Tutarudishiwa chochote ambacho tumepoteza maradufu. Ni kwa sababu ya kuwa na tumaini, ni kwa sababu hatujakuwa wafungwa wa kuwa na tumaini. Jameni, hebu tukae tukimgoja Bwana, tukimtazama Bwana wakati wowote. Sio tu hivyo, Mungu ni nguvu zetu. Tunapozimia, tunapokosa nguvu, tunapokosa yale mengine, Bwana anakuwa nguvu zetu. Wakati ambapo labda watu wanatutazama na wanaona kana kwamba tunaelekea kuisha, Bwana Mungu yeye ni nguvu zetu. Na kwa hivyo hata maadui wakija, hata shida zinapokuja, yeye Mungu atatupigania. Katika kitabu cha Kutoka 15 aya ya 2, Bwana, Biblia inatuambia ya kwamba Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Mimi nasema ya kwamba Mungu ni nguvu yetu, Mungu ni kimbilio letu, na yeye wakati wote wa shida ataweza kutupigania. Hatuhitaji kuwa na shaka katika vita vyote vinavyotuelekea, katika shida zote zinazotuelekea, kwa sababu Mungu wetu atatupigania, Mungu wetu atatushindania, Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Tunaona watu wengi ambao waliomtegemea Bwana kama Mfalme Daudi alipokuwa kijana, alipotazama Goliatho na akafika mahala alipofika, Biblia inasema ya kwamba alipoenda na jina la Bwana, yeye alipata ushindi. Wakati wowote mambo yanapokuja, mambo yanapokuwa mazito, tunapomtazamia Bwana, mambo yote yatakuwa shwari na ushindi utakuwa ni upande wetu. Katika kitabu cha Samueli wa pili 22 aya ya 33, neno la Bwana lasemaje? Lasema, Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia zake.
Hakuna ngome lingine mimi niko nalo, hakuna ngome unatakiwa kuwa uwe nalo. Mungu unapomfanya kuwa ngome lako, hakuna jambo litakuwa ngumu katika maisha yako yote, maana mambo yote yatakuwa ni shwari. Yeye anasimama na wakamilifu, hata waachilia, hata mambo yakiwa mazito aje, yeye atakuwa pamoja nasi. Yeye ameonekana hapo mwanzo, amekuwa pamoja nasi na ataendelea kuwa pamoja nasi. Neno pia linazidi kusema katika kitabu cha Zaburi hiyo hiyo tu 28 aya ya 8, Bwana ni nguvu ya watu wake, naye ni ngome na wokovu kwa masihi wake. Mungu wetu, tunasikia neno la Bwana lasema ya kwamba Bwana ni nguvu kwa watu wake. Tunapozimia, hatutakiwi kuzimia. Labda wewe umekutwa na mambo, umesukumwa, umefika mwisho. Jameni, nataka kukuambia utazame Mungu, ufufue tumaini lako, na unapofanya hivyo kuna ushindi utakaokuja. Mungu atakuwa ni nguvu, na Mungu akiwa nguvu ya watu wake ambao wewe ni mmoja wao, kuna mambo ambao kutakuwa na ushindi, kutakuwa na ushindi usiokuwa wa kawaida. Yeye atakuwa ni ngome, atakuwa ni wokovu wa masihi wake. Hatutaogopa, hatutatetemeka, hatutababaishwa na jambo lile lolote lile. Na tunazidi kusema sio nguvu tu, lakini Bwana Mungu ni msaada wetu. Jameni, Mungu ni msaada wakati wote ambao unaenda kuzimia, wakati ambapo umesikia kwamba mambo yamekuwa mazito sana, umeshindwa kwenda, umeshindwa kutenda haya, Mungu anasimama akawa msaada kwako. Kwa hivyo hutazimia kwa sababu ya jambo hili wala lile lingine. Katika kitabu cha Zaburi 40 aya yake ya 17, neno la Bwana lasemaje? Neno lasema hivi: nami ni maskini na muhitaji, Bwana atanituza. Ndiwe msaada wangu na wokovu wangu, E Mungu wangu, usikawie. Bwana hatakawia kuja kukusaidia katika yale mambo yanakusumbua, katika yale mambo yanakuumiza. Nataka kukuambia ya kwamba watu labda watakuangalia na waone ya kwamba unaenda kuangamia, lakini neno la Bwana lasema ya kwamba yeye ni msaada unaopatikana wakati unaohitaji, na yeye atakuja wakati ule ambao labda watu wataona au wewe mwenyewe unaendelea kuzimia. Atakuja na atakuokoa na atakusaidia. Katika kitabu cha Isaia 41 aya yake ya 10 kuna neno pale tunaambiwa ya kwamba kwa sababu yeye ni msaada wetu hatutakiwi kuogopa. Na anasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu nami nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wakati tumekuwa na mambo yaliyo mazito, wakati tumezungukiwa, wakati shinda zimetuzunguka, wakati maadui wametuzunguka, wakati watu wa kutuangamiza wametuzunguka, au wakati mambo ya kutuangamiza yametuzunguka, Biblia inasema ya kwamba tusiogope. Kwa sababu gani? Yeye yu pamoja nasi. Yeye ni Mungu ambaye kila wakati yuko karibu na sisi, hawezi akatuacha, hawezi akatuachilia, na macho yake yanatutazama mahala popote alipo, ili atusaidie, atuokoe na awe msaada wakati ambapo tunahitaji. Na ninataka kukuambia ya kwamba yeye yupo pamoja na sisi, hatufadhaiki, hatutakiwi kufadhaika, kwa maana yeye ni Mungu wetu. Yeye atatupa nguvu, yeye atatupa uwezo, yes, atatusaidia na yeye atatushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Hatatuachilia, hatatuacha, lakini tutaenda pamoja naye. Kuna neno liko hapa katika kitabu cha Wahibrania 13 aya ya 6. Neno lasema hivi: hata twadhubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Hakuna jambo la kuogopa. Wanadamu hawa wote unaowaona ni watu ambao wako na nguvu, na nguvu zao zimekuwa limited, na hakuna mahala popote waweza kufanya. Na kwa hivyo hapa Waibrania inatuambia ya kwamba hata twadhubutu kusema Bwana ndiye atusaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Hakuna jambo mwanadamu anaweza kututenda. Mungu yuko pamoja nasi, Bwana yuasimama pamoja nasi. Bwana ni msaada ambao unapatikana wakati wote ambao tunamhitaji. Labda unaweza kuwa na rafiki, unaweza kuwa na nguvu, na nataka kukuambia hata waweza kuwa na fedha kwa bank, lakini nataka kukuambia unapokuwa mbali nazo na una uwezo wa kufika kwa bank utaumia. Lakini Bwana ni msaada wetu wakati wowote. Bwana ni msaada wetu unaopatikana popote tulipo. Tazama, alipatikana wakati Danieli alikuwa kwenye tundu la simba. Tazama, alipatikana wakati Daudi alienda kupigana na Goliatho. Tazama, alipatikana wakati Shadrach na Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuru. Tazama, alipatikana wakati Mordekai alitaka kuuawa. Naendelea kusema ya kwamba si hivyo tu, yeye ni msaada wetu, na sio msaada tu, sisi tukiwa ndani yake, kuwa tuwe na uhakika ya kwamba Mungu, tuwe na uhakika na Mungu. Hatutakiwi kutetemeka, tunatakiwa tusimame, tuwe na uhakika wa Mungu. Hata unapojiona ukiwa peke yako, hata unapojiona ya kwamba wewe huwezi, ukiwa na tumaini kwa Mungu, ukiweka haki zako kwa Mungu na ujue ya kwamba Mungu yupo, yuwaja na atakuinua na atakuwa msaada kwako. Kwa hivyo ni lazima katika mambo yale yote tunayoyafanya tuwe na uhakika na Mungu wetu. Katika kitabu cha Hesabu 14 aya yake ya 8 kuna maneno yaliyozungumzwa hapa na Yoshua mwana wa Nun na Kalebu wa Yefune, akasema ya kwamba ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Walipoenda kupeleleza nchi ya Kanaani, walikuwa watu 12 na wengine walileta shida, wakasema ya kwamba ni wandogo sana, wakaanza kujidharau, wakaanza kuona hawawezi. Lakini Yoshua wa Nun na Kalebu wa Yefune alipofika, na wao ndio walifika wa mwisho, wakasema ya kwamba Mungu ikiwa anafurahishwa, ikiwa atafurahi atatuingiza katika nchi hii, iti haijalishi ni watu gani wako huko, haijalishi ni watu wako na nguvu gani, haijalishi ni watu wanene namna gani, lakini kama tunafurahisha Bwana atatupa katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye mazuri, ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Hiyo ndiyo nchi ambao Bwana anataka kupeleka watakatifu wa Bwana. Kuna mahali Mungu ameandaa kutupeleka, sio mahali ya kuumia, sio mahali ya kilio, sio mahali ya mateso, ni mahali kutakunywa maziwa na ni mahali kuna utamu wa asali. Mungu wetu atusaidie tunapoendelea na neno hili. Katika kitabu cha Zaburi 3 aya ya 6, Daudi anasemaje? Anasema, sitaogopa makumi ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Waadui wakijipanga pande zote ili waje kwako, Daudi anasema yeye hataogopa. Aliwindwa na jeshi la Sauli, lakini yeye hakuogopa. Alisimama imara, na kwa ajili ya kusimama imara Bwana akamuinua na akawa rais wa pili au kiongozi wa pili wa wana wa Israeli. Na tunapoendelea na neno hilo, ninajua ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 20 aya yake ya 7 neno la Bwana lasema namna gani? Hawa wanataja magari na hawa farasi, mbali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Anasema kuna watu wako na nguvu zao mahala ambapo wanaziona. Kuna watu walio na tegemeo, wana magari makubwa, labda ni magari ya vita, wana farasi, labda ni farasi ya vita, maana zamani farasi zilienda vita. Lakini neno la Bwana lasemaje? Hata kuwe watu wana tegemeo lingine, sisi tuko na tegemeo, sisi tuna Mungu wetu tunayemtegemea. Jina la Bwana ndilo tutakalotegemea, maana yeye tunamjua, yeye ni nguvu zetu, yeye ni uwezo wetu, yeye ni msaada wetu, na kupitia kwake sisi ni zaidi ya washindi. Kupitia kwake sisi ni zaidi ya washindi. Daudi akasema, akamwambia Goliathu, wanijia na mikuki, wanijia na ngao, lakini mimi sina nguvu hata kuvaa nguo za Sauli zimeshinda, lakini mimi nakuja na ninakuja kwa jina la Bwana, na kupitia kwa jina la Bwana. Daudi ingawaje alikuwa ni kijana mdogo sana, hata alikuwa anadharauliwa, jina la Bwana halitadharauliwa. Liwe liko na mtu mkubwa, liwe lina mtu mwenye nguvu, liwe lina mtu mwenye uwezo, halitakiwi kudharauliwa. Maana kwa mahala lilipo jina la Bwana, mahali hapo ndipo ambapo kuna ushindi. Kwa hivyo tunamtegemea, tunamwamini, tunamtumaini Mungu, yeye anayesimama na watu wake, na kupitia mahali pale yeye atakuwa kimbilio letu wakati wote. Atakuwa yeye tunapokimbia kwake tunaokolewa. Yeye atakuwa ni nguvu zetu wakati wowote, yeye atatusaidia. Yeye atakuwa ni msaada wetu wakati wote, yeye atatusaidia. Na yeye pia tunakuwa na uhakika, tunakuwa na matumaini ya kwamba tukiwa ndani yake hapana kitu chochote kitakachoweza kutushinda. Jina la Bwana liinuke. Hebuni tumtegemee Bwana, hebuni kila wakati tumekuwa na yeye. Hebu yeye Mungu naye pia tumpe nafasi yake ili aweze kusimama nasi mahala popote na wakati wowote tunapomuhitaji. Yeye atakuwa ni msaada, yeye atakuwa ni nguvu, yeye atakuwa kwa upande wetu. Hatutachekelewa, hatutaachwa hivi, tutakuwa ni washindi. Na Mungu wetu awabariki na awe pamoja nanyi. Hebuni tuombe. Mungu mfalme, Baba wetu mwenye nguvu, wewe ambao ulitegemewa na watu wa zamani na wakashinda, tunakutegemea wewe, tunakufanya wewe kuwa kimbilio letu, tunakufanya wewe kuwa msaada wetu, tunakufanya wewe kuwa nguvu zetu. Na Mfalme Baba, Twaweka matumaini yote yetu kwako. Hatutaangalia farasi wala magari, macho yetu yote yamefunguka yakikutazama kwa ajili ya wokovu na msaada wetu wakati wowote. Twaomba haya tukiamini, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wa maisha yetu tunaomba. Amen. God bless you.